Pata fursa ya kuwakilisha nchi kuhudhuria katika mkutano ambao unaitwa High Level Political Forum ambao ulifanyika Umoja wa Mataifa, na mkutano huu ni mkutano ambao unatoa taarifa ya nchi jinsi ilivyofanya kuhusiana na masuala ya malengo ya maendeleo endelevu, yani zile Sustainable Development Goals, zile Sustainable Development Goals 17. Kwa hiyo mimi nilienda kule kwanza kama kiongozi wa asasi, lakini katika asasi hii sisi tuna muungano wa asasi 8 ambazo asasi hizo zinashughulika na masuala ya wanawake na watoto, na asasi hizo zinajulikana kwa jina la Achieve Sustainable Development Goal 5. Kwa sababu katika zile goal 17, goal namba 5 inazungumzia masuala ya gender equality. Kwa hiyo sisi kama hizo asasi tumeungana kwa pamoja ili kuweza kuzungumzia hiyo, I mean goal namba 5. Lakini unapozungumzia goal namba 5, goal namba 5 is a cross-cutting issue kwa sababu mambo ya gender yanaingia kote. Ukiangalia goal namba 1 ambayo inazungumzia kuhusu poverty, ukiangalia goal namba 2 ambayo inazungumzia kuhusu hunger, ukiangalia goal namba 3 ambayo inazungumzia kuhusu masuala ya health, namba 4 inazungumzia kuhusu mambo ya education, namba 5 inazungumzia mambo ya gender equality na mengine mpaka zinafika hizo 17. Kwa hiyo utaona ukija kwenye maji mwanamke hakosi, ukija kwenye masuala ya justice labda mwanamke hakosi. Kwa hiyo sisi kama Achieve Sustainable Goal Development number 5, mimi ndo nilikuwa mwakilishi wao kule, na kule nilikwenda kwenye panel discussion kwenda kuzungumzia masuala ya elimu ambayo iliandaliwa kwenye forum ya NGO. Lakini sambamba na hilo, mimi pia ni champion wa kutoka bungeni ambaye ni champion ninayeshughulikia masuala ya Sustainable Development Goals zile 17. Kwa hiyo ni ukweli ni kwamba nilikwenda kwa nani hizo, kwa kofia zote mbili. Lakini mkutano mkubwa sana na ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo inabidi kwamba jamii katika level kabisa ya chini wanatakiwa wajue kwamba nchi yetu hii, haya mafanikio tunayoyaona, kwa mfano kama hiyo swala la elimu, kama huo ujenzi wa hizo shule, uandikishaji wa watoto, wanakwenda watoto wengi sana, yani wameweza kuandikishwa wengi sana madarasani, wako wanasoma. Serikali inajitahidi sana kutafuta vitabu na miundombinu yote, wajue kwamba hii ni utekelezaji wa haya malengo endelevu ya dunia. Lakini pia ukiangalia kwenye hili swala la economic growth au kwenye swala la climate action, ni kwamba kuna miradi ambayo tunaifanya inayoendelea ya upandaji miti. Maanake kuna tarehe maalum kabisa zimewekwa hapa nchini kwamba inabidi lazima kufanya nini, kupanda miti. Lakini pia kuna ule utaratibu kwamba kila halmashauri lazima iwe inaotesha zaidi ya miti 1,500,000. Yani yote hayo ni katika kufanya, yani kuendana na haya malengo ya maendeleo endelevu. Lakini ukiangalia pia swala zima la ujenzi labda wa hizi mahakama, uboreshaji wa masuala zima la mahakama, hii judicial system, yani jinsi inavyoboreshwa kwamba sasa hivi mpaka imefikia kuanzisha mpaka hizi nini hizi mahakama tembezi, unaona, yani yote ni kutaka kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza ikapata. Lakini pia kumbuka kwamba hata nchi yetu imeweza yani Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeweza kutunga ile sheria ya legal aid. Kwa hiyo ile sheria ya legal aid ili kusudi kusaidia kwamba wale watu wote ambao wanashindwa ku-access kupata msaada wa kisheria wanaweza kufanya nini? Wanaweza wakapata kwa bei nafuu au pengine katika bure kabisa. Kwa hiyo yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu yanafanyika. Lakini pia hii kuhakikisha kwamba vijana, miradi programs mbalimbali za vijana zinaanzishwa pengine kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, pale Wizara ya Vijana. Unaona kwamba vijana wengi sana wanakuwa motivated wafanye shughuli mbalimbali, sijui kuna mashamba wanatafutiwa miundombinu, kwa sababu kila mtu asifikie kwamba kuajiriwa ni kwenda kuajiriwa ofisini tu. Kuajiriwa ofisini wote hatuwezi kuajiriwa ofisini, inabidi lazima kuna wengine wa wakulima, kuna wengine wa wafugaji, hivyo ili kusudi sasa wafugaji waweze kuleta Sisi tuweze kununua, yani watumishi waweze kununua, wakulima kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa, na hii imesaidia kwamba watu wasione kwamba kilimo labda kama ni adhabu, lakini kumbe kilimo nacho ni sehemu ya ajira. Lakini pia swala la ufugaji, kwamba ufugaji nao ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo kumbe kila aina ya sio kazi lazima ukae ofisini unaandika, lakini kumbe hata ukiwa mfugaji, hata ukiwa ni mfugaji, ukiwa ni mkulima, si lazima utakuwa unaandika tu kujua faida zako, hasara zako, nini vitu. Lakini sasa ile white collar job ambayo watu wengi sana tunaifikiria na ndio tunatengenezwa sasa hii, tunataka tujaribu kuondoa huu mfumo katika system yetu ya elimu, kuona kwamba vijana wetu waandaliwe kwa kufanya kazi yoyote ile. Sio lazima iwe kazi ya ofisini tu, mtu kakaa pale na kiyoyozi, hapana. Kumbe unaweza ukaenda kule una mizinga yako ya nyuki, unafuga kule nyuki, tena unafuga kisasa. Na nyuki wa siku hizi sio lazima uweke mizinga juu kabisa ya miti, hapana. Unaweza ukatengeneza eneo lako ukaweka mizinga yako kwa utaalamu kabisa, ukaweka mizinga hata 20 30 sehemu moja, nyuki wakaja wakaingia pale. Unaweza ukafanya ukachakata yale mazao yanayotokana na nyuki, ukapata asali yako, ukapata nta na vitu vingine. Kwa hiyo vitu vyote, flyovers ambazo zinajengwa, yani yote hizi barabara ambazo zinaongezwa, madaraja nini, tukiangalia kwa mfano lile daraja la pale Selander Bridge. Kwa hiyo ina maana kwamba ile itapunguza pia, itapunguza msongamano. Kwa hiyo mtu inakuwa ni rahisi. Sasa mtu kama una kitu kakaa masaa 3 barabarani, utaweza kufanya kazi kweli? Kwa hiyo at least kwamba ile kupunguza masuala fulani ili kusudi uweze kurahisisha kitu, ile ni hatua. Kwa hiyo ni kwamba serikali yetu kwa kweli, nchi yetu imefanya mambo mengi sana, na tuna kila sababu ya kumshukuru sana rais wetu, na hivi kwamba tunaona kweli kabisa Tanzania ya viwanda ndo tunakoelekea. Basi na sisi tuendelee kutiana shime na tuwaambie wananchi kwamba kuna mambo makubwa sana ambayo yanafanyika, lakini pia nao wajue kwamba kwenye hizi Sustainable Development Goals kwamba hatakii mwananchi yoyote akaachwa nyuma. Wao nao wajijue kwamba ni washiriki wakubwa, wanatakiwa wafanye kila kitu, lakini pia wawe informed.